Wa mimma yadullu ala fadliha, anaendelea kutaja fadhila za masiku 10 au mambo yaliyoyafadhilisha masiku 10. Asema wa mimma yadullu ala fadliha aidha, na miongoni mwa lile ambalo linajulisha juu ya fadhila zake hayo masiku 10 vile vile, anna fiha, na hii ni faida, anna fiha yauma Arafa, kwamba hakika imo ndani yake hayo masiku 10 siku ya Arafa, ay anna yauma Arafata fiha, si ndio? Kwamba hakika imo ndani yake hayo masiku 10 siku ya Arafa. Wa yauma nahri, na ipo ndani yake hayo masiku 10 siku ya kuchinja, yaumul hajj al-akbar, ndio hiyo yaumun nahri, siku ya kilele cha hija inapatikana katika hayo masiku 10. Wa fiha, na kuna ndani yake hayo masiku 10 al-udhiyata, kuchinja, ay wa anna fiha al-udhiyata, na kwa hakika kuna ndani yake hayo masiku 10 al-udhiya wal hajj, na ibada ya haji. Tizama mambo haya yaliyotajwa hayapatikani ila ndani ya siku 10 za Dhulhijja. Siku ya Arafa ni siku ya 9 ya Dhulhijja. Yaumun Nahri ni tarehe 10 ya Dhulhijja. Udhiya inaanza tarehe 10 ya Dhulhijja. Hajj inaanzia tarehe 8 ya Dhulhijja, yaumu tarwiya. Hizi ibadati hizi zimo ndani ya masiku haya 10 ya Dhulhijja. Kule kuwemo ibada kama hizi ndani ya haya masiku 10 ni dalili ya ubora wa masiku haya.